Zungu, yule mtu unamwamini kweli?
Mimi nikiweka mtu kwenye kazi yangu, najua hiyo kazi anaifanya na uhakika asilimia 80 hadi 90, hizo 10 nabakizia mimi mwenyewe.
Wewe jihakikishia asilimia zote hizo alafu azingue. Sitakuelewa. Unanijua lakini.
Hawezi kuzingua.
Haina noma. Acha nikuachie kazi kwako. Ataji. Niaje?
Ah, mwanangu Zebu.
Asina kwaje?
Kawa.
Kwa mwanangu basi ndio muda mwanangu. Shikesha mimi niondoke kwa sababu kule kwa mzee kila kitu fresh mwanangu. Yaani hapo tunachosikilizia ni majibu tu.
Mwanangu umewahi, hailali.
Si ndio muda mwanangu.
Tulia kwanza. Tulia kwanza.
Acha.
Akili vipi mwanangu kama anachekesha mimi mwanangu ni sabangi mwanangu. Sasa inaje mwanangu mimi kwenda kunikalisha hapa mkani.
Asituletee usiku bwana. Sasa hapo si baridi au?
Afu mwanangu unanikingaje 15,000 kama hivi mimi unamtoa kiki eh? Mimi unanichukulia kijora uongo.
Tulikubaliana kabisa mwanangu.
Ah, mimi hajakubaliana mimi. Yaani muhimu ongea mchekeshe chekeshe ongeza hela.
Ila unajua kuna kazi nyingine nitakutuma.
Sikatai.
Usitukandamize namna hiyo. Da.
Tulielewana kabisa mwanangu, mbona tena unaanza kutumisha?
Ise, mitatu inaenda. Du.
Sasa subiri. Sasa unampaje? Oh, amekwambia anaongeza shilingi ngapi?
Tusiweke usiku mwanangu.
Au mnyama.
Sasa sikia mwanangu.
Eh.
Wenyewe hata vikao mwanangu tunaulize.
Baridi mwanangu kama tutakutana hata kule kati.
Na kwa hiyo mwanangu ananikanyagia, sio?
Tutakukolu basi kama muda mwingine.
Haya no.
Ah, fresh.
Kwa hiyo mwanangu takucheki basi.
Sana.
Ah, jamaa wangu anapenda hela sana.
Poa.
Ah, michekecha mitatu.
Acha. Sikia nikwambie sawa.
Sio poa.
Huyu amemaliza vya kwake. Sawa. Alafu mimi sasa muda huu right now.
Ah, zungu.
Ah, mimi nataka kwenda.
Ah. Sasa.
Sometimes unayofanya unaona nakwama, ipi sababu hujajua? Unamwamini sana, unamwona maana, kumbe apenda naumia. Huyo rafiki feki, huyo feki friend.
Kilichofanya nikutafute leo, nimeona kimya sana. Alafu si unajua majambo yenyewe haya, ndo kama unaamua ufanye jambo kama hili la kuoa, inatakiwa ulifanye kwa haraka. Maisha ya sasa hivi yenyewe vijana sisi hatueleweki. Naweza nikasema mimi mwenzangu tushaelewana, kumbe akawa na mambo mengine, tamaa zikampata, akapata mtu mwenye pesa akabadilika. Kwa ndo maana nikaona nimtafute mshenga wangu bwana, nimuulize mbona jambo hili sielewi.
Sasa mimi mzee nimejaribu kumpigia simu, simu yake haipatikani, sijui ana changamoto gani, unaona. Na naomba muda kweli, sijui labda kuna changamoto gani, ila sasa hivi naenda kwenye kazi, kitoka kazini napitia hapa Imani, ndio njia yenyewe ile ile pale.
Basi sawa, nitashukuru sana kama ukifanya hivyo, maana nimesubiri sana
Ondoa shaka, mimi ninaporudi nitapitia hapa. Pengine naona anachelewesha game, nataka tusile pilau. Eh.
kweli, lakini basi sawa, mimi nakutegemea.
Kama ilivyokuelekeza. Na vipi, mbona nikazia kila siku na wewe? Kila siku nikitaka mapenzi wanapiga makelele, kila siku makelele, kwa sababu gani sasa? Eh? Sasa unaondoka wapi na hizo dharau au? Sasa unaenda wapi sasa? Eh?
Nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Umechoka kivipi? Nimeosha vyombo, nimepika ugali, tumekula kila kitu, afu muda wa kula hapo naambia umechoka. Kivipi sasa?
Nimechoka kwa sababu haujali chochote kuhusu mimi. Nimechoka, naumwa, najisikiaje? We muda wote tu unataka mapenzi. Nimechoka.
Sasa mimi nadai haki yangu wewe. So unaambia hivyo nini? Mimi nimetoa mahari yangu milioni hizi, milioni 3 nimetoa kwako wewe. Au nilipokuja kwenu wewe usibita, nataka milioni 3. Haukuwa unasema wewe mwenyewe. Haujui ulikuwa umekuja unakuja kulala hapa. Tunahangaika huko, tunahangaika nyinyi hapa hapo unaleta dharau. Mbona sija kusema hata siku moja nimechoka hapa?
Haijalishi. Nahitaji talaka yangu.
Talaka? Talaka hivi sasa kati na mimi nadai haki yangu mimi. Na tena huyo.
Karibu. Nafungua mlango huku. Nikute hicho kigauni chako hicho kivaa, nikute huku ishajiandaa tayari hapa. Saki mizozo zozo hapa. Ah, vipi?
Bwana, nimekushtukiza, lakini kilichonileta hapa bwana, yule baba mkwe kule ulikopeleka kosa amenipigia simu, amesema kesho nakuhitaji twende.
Naam. Basi poa, na shida saa ngapi sasa tunaondoka?
Kwa kuwa akasema asubuhi, hata tukienda saa 1 saa 2 sio mbaya.
Ndio. Basi poa, haina shida. Mimi kesho itabidi kuna kazi nataka nifanye asubuhi chapchap mapema sana. Basi yana muda wa kufika na shida.
Basi fresh, ngoja mimi nikuache.
Haina shida.
Ah, poa.
Karibu tena.
Ah, fresh.
Sasa mwanangu, hapa nimekuita. Ni mradi mwanangu, shemeji yako mwanangu kila siku uko. Yaani nashangaa simuelewi. Alafu cha maajabu sasa anadai talaka.
Talaka?
Nikamwambia sababu ni nini? Hasemi.
Kwani ndugu yangu, nyie ugomvi mmeanza lini?
Ugomvi tu umeanza muda. Alafu kingine unajua ni mwanangu sana. Najua hapa siwezi kuogopea, yaani sijui. Hapa unajua nini? Kila nikitaka kufanya tendo la ndoa baada ya haki yangu ni ugomvi. Na huwezi kaamini hapa nasibu na kama miezi mitatu sijakutana naye kimwili.
Pole.
Wakati ni mke wangu mimi. Inaniuma sana. Ni kitu ambacho nikuibia si kwa sababu najua ni mwanangu sana na siwezi kuficha chochote.
Sawa. Ila kingine wewe ni mkeo. Sasa kama wewe ameshindwa kukusikiliza, mimi kwangu itawezekana?
Ndio maana asilimia kubwa sana kwenye ndoa kuna mshenga, kuna mtu anakuwa yupo karibu, umeona? Ndio maana sometimes mtu anaita mtu ashuhulishe. Wewe nimekuita mimi kwa sababu nafikia na mara nyingi najua wewe hata sometimes ukijua nyumbani kusubiria ugali na kula, sometimes naona mnacheka vizuri, si unajua. Sasa tena inaonekana anakuheshimu sana kuliko mimi. Umeona? Sasa nakuomba tu ili kumuuliza sasa shida ni nini?
Sawa, acha nikajaribu ili tumsikilize.
Ndio.
Kama akikubali atakurejeshea marejesho.
Haina shida. Haina shida, nashukuru sana.
Sawa. Mili, nini sasa unachokifanya? Wewe unaona ni sahihi? Unajua kabisa mimi na mume wako ni marafiki. Unalijua kabisa. Alafu kuhusu ile swala, mimi si nikwambia mpaka nijipange kwanza. Leo hii tunakurupuka, unadai talaka. Mbona imekuwa mapema hivi?
Lakini mimi nimechoka.
Sawa, hilo nalijua. Na mimi mwenyewe sifurahii kukaa hapa wewe. Ila tuna mazingira bado sijaweka mazingira sawa kwangu. Mimi nikiweka mazingira sawa mimi nitakwambia. Ila sema tukurupuke kama hivi, itakuwa mzeshen. Umesikia kipenzi changu? Fanya kitu kimoja. Unajua jamaa huyu nimemwahidi kwamba atakuja kukuelekeza huko ili kusudi mmalize utata wenu. Sasa tutumie fursa hii kuweka mazingira sawa. Wewe inabidi ukubali tu hili. Usidai talaka kwa saizi ili kusudi kuweka mazingira sawa. Alafu mwisho wa siku nitakuja nikwambie kusudi uje kwangu moja kwa moja.
Sawa, lakini ndio maana mimi nilikuwa nimedai ili afanye mapema, maana mimi nimechoka na kupenda eti.
Nakupenda pia kipenzi changu. Unajua wewe ndio furaha yangu. Sawa. I love you. Sawa. Usidai tena talaka. Sawa.
Oh, rafiki, rafiki, rafiki feki. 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 Oh, rafiki, rafiki, rafiki feki.
Mungu kabariki.
Naam.
Mambo yameenda vizuri kabisa.
Kweli kweli.
Yaani ninapokuambia mimi mwenyewe hata sikuamini. Nimemwelekeza, kanielezea. Ila mwisho wa siku yeye mwenyewe anajua mambo ya kidunia tu hayo.
Ndio.
Kwa hiyo kweli shemeji kushaelewa. Kwa hapo sasa mimi nachokushauri sasa kwa sasa hivi. Nenda karibu tena hivi.
Ndio maana nakubali sana, ndio maana kwa nimekuambia hivyo bana.
Nashukuru sana mwanangu, nashukuru sana. Nashukuru sana. Najua tumesaidiana mengi sana.
Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana msaada, muombe Mungu atasaidia. Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana.
Bwana Nesha Abdalla, umejipangaje kwa kumoa binti yangu?
Kwanza kwa mimi ondoa shaka. Mimi niko tayari kumuoa binti yako, na ndio maana sijapinda pinda, nimekuja direct. Kwa maana ni mtu ambaye nimeamua kweli kumuoa. Kwa hiyo ondoa shaka.
Kuna kipengele hapo wewe umekitumia, umesema nani? Faza.
Naomba unisamehe, sinajua tena ulimi, lakini najirekebisha baba.
Kinachofuata ulisema ni kingine nini?
Hapo nimemaanisha nimekuja moja kwa moja kumuoa binti yako, sijapinda pinda. Kwa maana nipite tukutane huko sijui huko. Nimeamua nitumie mshenga aje atoe posa. Mwisho wa siku tukamilishe yanayotakiwa, nimchukue kwa halali.
Mwenyeji ni wa wapi?
Mimi kwa hapa Dar naishi Mbagala rangi tatu.
Baba yuko wapi?
Baba na mama wapo Tanga.
Kwa hiyo mwenyeji ni wa Tanga.
Tanga, Mzigua.
Oh. Basi Bwana Nesha, karibu sana sana sana, na Bwana Uchebe karibuni sana. Kwa vile Bwana Uchebe nina namba zake, basi nitaamua kumpigia simu, nitakupa hali halisi tuweza kufikia, maana hapa niko mimi tu, mama yenu hayupo, ametoka.
Asante sana.
Kwa hiyo utapoamua kujadili sote kwa pamoja, basi tutampa Bwana Uchebe ili aweze kufikishia. Tuko ni pamoja.
Inshallah.
Nasema karibuni sana.
Basi tunashukuru kwa.
Tuko pamoja.
Asante sana.
Asante. Karibuni sana.
Asante sana. Inshallah. Asante. Baki salama. Shukrani.
Bwana Shakir, naona mhusika ndio huyu.
Naam. Ni kweli. Ndio, kwa hiyo kwa kuwa nimekuja naye sina mengi ya kuzungumza kwa sababu yeye yupo. Mimi nadhani ajieleze zaidi.
Jana unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa James Stefan.
Mwenyeji wapi?
Mimi naishi Chamazi.
Kazi gani unafanya?
Kuhusu kazi, mimi najishughulisha tu na kazi ndogo ndogo ili kujipatia kipato.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa James Stefan.
Mimi mwanangu ni Muislamu na imani jina la James, wewe ni Mkristo.
Baba, dini sio kigezo cha kutenganisha upendo watu wakiwa wameshapendana. Na nikuondoe hofu kwamba mimi nipo radhi hata kibidi kubadilisha dini, kwa sababu nampenda mwanangu kwa dhati kabisa.
Oh, Bwana Shakir, unamjua vizuri huyu?
Naam. Namjua.
Kwa wewe siku ya kwanza kataenda kuposa ulikuwepo hivi?
Kwa ninavyomuona yupo sawa, kwa sababu jinsi alivyo ni mabadiliko tu kidogo ambayo tunaweza tukakaa naye tukambadilisha.
Hapa bado hajaoa. Je, kwamba akishaoa?
Baba, kofia sio kigezo cha kushusha heshima yako, ila heshima nao mtu mwenyewe. Nikuombe tu, nikuombe radhi kama nitakuwa nimekukwaza.
Sawa kabisa. Ni kwa kuwa namba za Bwana Shakiri niko nazo, basi hamna shida, tuko ni pamoja, na nasema karibuni sana. Itakalojiri utampigia simu Bwana Shakiri, basi utamwona kujulishana.